Guys, let us call a spade a spade. People are really advising Sifuna. Watu wana advise Sifuna vibaya. Ni mara ngapi tumesema kwamba Sifuna should just leave ODM, ibaki tu venye iko, ye aende afanye shughuli zake. Unajua watu wanakuja wanaanza kusema ati oh, Edwin Sifuna ati oh, inafaa aangaishe ODM. Okay, so akishaangaisha ODM, what next? Sifuna should move on. Sifuna should move on. Ushaelewa? Sifuna should move on kwa sababu kibarua ambacho kiko hapa mbele ni kigumu sana. Asikudanganye mtu, kibarua ambacho kiko hapa mbele, if at all opposition wanataka kumtoa William Samoei Ruto kwenye mamlaka. Ushaelewa? Ile kibarua ambayo iko hapa mbele ni ngumu sana, na maamuzi nitasema na si mara moja na sio mara mbili, na nitarudia, maamuzi ambayo yako hapa mbele kwa upande wa opposition ni maamuzi ambayo yanahitaji nguvu nyingi sana na akili nyingi sana. So stop kukuja kuanza kusema sijui oh, Sifuna should Sifuna ati anajua kitu anafanya, ati Sifuna anataka kuhangaisha ODM sijui nini nini. No. Okay, ukishahangaisha ODM, what next? These are the kind of things that are wasting time, my friend. Ukishahangaisha ODM, will you be the president after kuhangaisha ODM? No. Sifuna now should focus kwa kile kitu ambacho kinakuja. Kile kitu ambacho kinakuja, ndugu zangu, ni kitu kikubwa sana. Ushaelewa? Ni kitu ambacho Wakenya wamekisubiri kwa hamu sana. So they should not take a lot of time wasting kwanza kupiga sijui huyu na nani, sijui ODM imefanya nini, sijui nini imefanya nini. Edwin Sifuna anafaa kuangalia mbele. Unajua the more anazidi kupigana na hiki kitu ama hii issue ya ODM, the more pia ataanza kulose pia watu, kwa sababu hizi ndo siasa ambazo tunajaribu kuzipigana. Tunapigana kutoka kwa siasa za vyama. You understand? Na kuna wengine wanasema ati Sifuna anataka kuhakikisha tu ati the law is followed. Ushaelewa? Okay. Hii serikali tunaijua. Kenya tumeijua kuanzia hapo nyuma. If Sifuna at all anataka kupigana na anataka kuleta a rule of law hapa Kenya, it is not this time, this is not the right time. The right time for him to fight for the rights, ushaelewa, ni wakati yeye ataingia mamlakani. This is not the time kusema bro, hii ni serikali ya William Samoei Ruto. You cannot bring law ama huwezi leta order ama huwezi change. We know Kenya, me and you, we know Kenya. Tunajua Kenya venye inaenda sahii. Na tunajua Kenya kutoka kitambo. Kenya is not a country that follows the rule of law. Hata tu ni siku hizi ndo tumeanza kuona at least kidogo kidogo mahakama inajaribu jaribu. But this is not the time. Sifuna should just quit ODM for good. People love Sifuna even without ODM. If you ask me, is Sifuna supposed to create his own party? I will tell you even, okay, I will tell you yes. Kwa sababu Edwin Sifuna hata akasema anaenda kivyake. You understand? The guy still has support from the people. Sijui ni kwa nini anang'ang'ania. Okay, sijui ni kwa nini watu wanataka tu ang'ang'anie pale. It's high time for him to let go of ODM. ODM kwanza, okay, ingekuwa hata afadhali ingekuwa ni ile ODM ya baba Raila Amolo Odinga, tungesema Sifuna is losing. But the ODM ambayo tunaona sahii, Sifuna is losing nothing. In fact, they are losing him. Why should he fight for ODM? Bro, yale maamuzi ambayo yanakuja ni magumu sana. And let me tell you this, mark this date. Hii Kenya tunaijua. This country, we know it. Maamuzi ambayo yanakuja yanataka akili sana. Ni kama ule wakati wa kuchagua Pope. You know, people are waiting for a white smoke to come out. Na hii ndo place ambayo Kenyans wamengoja sana, kwa sababu yale maamuzi ambayo yanaenda kufanyika pale yakiwa ni maamuzi ya kipuzi, Ruto anaenda kupita asubuhi na mapema. Na hii Kenya, let me tell you something that I've learned with the political pattern ya hapa nchini Kenya. Unity here in Kenya ni kitu kigumu sana. Ni kitu kigumu sana. Hata hii unity ambayo unaona opposition wanajaribu kucreate, it is just because hawajapata vitu ambavyo vinawapiga ama vinawapinga kisiasa. Hii unity yenye unasema wao watu waje pamoja, sijui nini, waleta ideas pamoja na watoe mtu mmoja kuweza kurun presidency, ni kitu ambacho tu wana agree before it happens. But this is Kenya, we know Kenya. The moment tu yule mtu ambaye anaenda kupeperusha bendera ya opposition akishachaguliwa hivi, yani nakwambia ule ukweli, lazima kutakuwa na a split. Na sasa shida sio split, shida ni ile split itaenda kugawanya zile kura kwa kiasi gani. Hapa lazima waupige mwingi sana, hapa lazima watumie nguvu za ziada sana. Opposition really has a lot to do than kuenda huku kuanza kupiga-piga siasa za pesa nane. Hizi vitu za kuanza kupigana sijui ODM, oh lazima tuende kwa koti tupigane ODM. Bro, you are just wasting time. This is Kenya, you are just wasting time. Kenyan politics zikuwa ngumu, my friend. Kenyan politics are so hard. And the only way to defeat William Samoei Ruto ni if the opposition will be one thing, of which sio rahisi. Sio rahisi opposition kuwa one thing. This is Kenya. And if it will happen, then nita agree. Surely Kenya is changing. Kenya inabadilika. The moment tu utaona presidential candidate amechaguliwa pale opposition na deputy wake, running mate wake, if you don't see a split, ama uanze kuona huyu anasema hii ama huyu anasema ama moles, hapo ndo saa moles wataanza kujulikana, huyu anatoka akienda huku, huyu anatoka akirudi huku. That's when you will know that siasa za Kenya bado hazijakomaa. Sifuna should not use this time ambayo watu wanampenda kucheza nayo. This guy should be so wise to play with the cards right now. Ni kama Arsenal. Arsenal walipata the chances za UEFA na vitu kama hivyo, but they, bro, hiyo ni story ya siku nyingine. But this is just to show you that this is the right time now for Sifuna to shine. Na anapotumia huu muda kuanza kufanya vitu vingine, inakuwa anapoteza kwa upande wake. You just have to tell Sifuna the truth. Sifuna sahi ako na numbers. Sifuna ako na watu wengi kwa his back. And the guy has good ideas. The guy means good for Kenyans. But now he should not waste time kufanya politics ambazo zinaenda kumrudisha nyuma, kwa sababu maamuzi ambayo anakuja ni magumu sana. Very tricky. We have Gachagua there. We have Kalonzo Musyoka there. Tuko na Matiang'i. Tuko na huyu anaitwa nani? Tuko na huyu Sifuna mwenyewe. There are so many people. Kuna Maraga yuko pale. So maamuzi ambayo yanaenda kufanywa na opposition ni magumu, tusidanganyane. It is not easy. It is not easy. People who know politics will tell you it is not easy, because hiyo uamuzi unataka akili nyingi, akili nyingi sana. Caleb Amisi juzi amesema if it is not Maraga Sifuna, then hiyo kitu haitafanyika. Now you see, unaona vitu kama hizi ambazo kama zenye Caleb Amisi anajaribu kusema ati oh, he is the founder of Linda Mwananchi na vitu kama hivyo, anaanza kujitoa na nini. Hivyo ndo splits huwa zinaanza. Ego. When ego inakuja kwamba mimi ndo mkubwa, mimi ndo nafaa kusema, mimi ndo nafaa kutoa maamuzi, mimi ndo nafaa kufanya hivi. Hizo ego zikikuja politically, hizo ndo huwa zina break Political parties ama political formations ama zile political relationships. Mtu fulani anataka kujihisi kwamba yeye ndo founder wa kitu fulani, mtu fulani anataka, unaona hiyo ndo way na the same same. Ndio maana nakwambia if opposition watabaki wakiwa kitu kimoja after selecting one candidate, then nitajua kwamba Kenya ina change. Maamuzi ni magumu sana ndugu yangu, maamuzi ni magumu sana ndugu yangu. Mambo yamefanyika kwa haraka sana, yani kwa muda mfupi sana mambo mengi yamefanyika. Sifuna kutimuliwa, Linda Mwananchi ndio hiyo inapasuka. Ushaelewa? Rigathi Gachagua kesi yake kotini imeenda hivyo. Many things are happening. Gen Z maandamano ndio hiyo. Usha understand? Ruto ndio huyo naye, vitu vingi sana vimefanyika kwa wakati mfupi sana. Kumaanisha kuna vitu ambavyo vinachemka na maamuzi ambayo yanafanyika kwa kisasa. It's not only opposition, hata kwa government ya Kenya Kwanza kuna maamuzi magumu sana. So there are two cards, the opposition na government ambayo ni ya Kenya Kwanza UDA. Kuna two cards. One party inangoja the one iflip card, huyo abamize, huyo amalize mchezo. So the question is, who will give up his card wa kwanza? Ikiwa ni opposition itapeana kadi yake ya kwanza, then Ruto will take over government 2027. If Ruto atajipeana, okay, Ruto tushajua kwamba ashajipeana. Yeye anangoja tu mahali penye anaenda kuponea. Yeye alishajipeana kitambo. There's nothing good yenye imebaki. So yeye alishajipeana kitambo. So opposition now wakienda the same same road, wajichanganye, atakuwa ashamaliza kazi. Wacha nisikudanganye, tusidanganyane, tuambiane ule ukweli. People should now focus. Opposition should now focus. Inafaa wakuje sasa waanze kutufa, tunataka tuanze kuona ile political game changing ikifanyika. Ushaelewa? Tunataka tuone ile political game ikichange. Tuanze kuona kuna structure inajaribu kutengenezwa, kwa sababu kufikia sasa we have not seen anything. Leave alone kwamba election inakuja in 1 year's time. 1 year bana, kwa in politics 1 year is ni kidogo sana. Ni kama dakika 90 za mpira, kidogo sana. 1 year ni very short. Very, very short. Sijui maoni yako ni gani. Nataka uniandikie maoni yako kwa comment section. Uniambie, do you think Edwin Sifuna kuzidi kung'ang'ania ODM ni jambo la heri, ama Sifuna should move on na kuanza kucheck the political formation for 2027? Let us know your thoughts. Sijui maoni yako ni yapi. Hayo ni maoni yangu, sijui wewe maoni yako ni yapi. So zidi kufuatilia Mwanangu Podcast TV, zidi kusubscribe, like, comment na mambo yatakuwa ni bie. So tukutane kwenye next episode. Nashukuru sana watu wangu, tumeweza kufika 200 subscribers. Manze, sio mchezo. In a span of 2 weeks, 200 subscribers, that's a good move. So let us do it more, let us do it more, and let us do it even more. Hii ni Mwanangu Podcast. Mimi ni wako Billy. Bwana, nimetoka.